Tabasamu la Winnie Maina linakupa hisia kuwa anafurahia matunda ya mfuko wa uzazi wake. Ni mmoja wa wanawake waliohiari kuhimili pandashuka za miezi 9 ya kubeba mimba, japo mtoto aliye tumboni mwake si wake.
Mimi ninaweza beba watoto. Hiyo ni talanta yangu. Mungu alinipea nguvu wa kuzaa.
Hali ambayo haikosi kuibua maswali kutoka kwa jamaa, marafiki na hata majirani.
Kwa hivyo ilikuwa ngumu mwanzoni. Unaona mtu haelewi chenye unafanya, mbona huwezi tafuta kazi kama binadamu wengine, uende kwa ofisi saa 2 utoke jioni urudi nyumbani.
Ni mara ya pili sasa kwa Winnie kumbebea mwanamke mwenzake mimba.
Kutoka hiyo mara ya kwanza nikuje kwa kliniki waniambie ndio unaweza bebea mtu mimba. Nikaonana na mama mwenye alikuwa ananipea kazi. Hapo ndio nikajua hata kama kuna vitu zingine naweza kuwa nikifanya, hapa penye nipo nimetosheka.
Kutosheka kwake kukichochewa na hisia za mama anayembebea mimba na ambaye alikuwa amepoteza matumaini kabisa anapoona kitoto chake kikikua tumboni mwa Winnie.
Tulipokuja kufanya scan ya kuona mtoto mara ya kwanza, ungeona venye hiyo ilikuwa kitu ilimguza roho hadi akalia. Juu huyu ni mtoto wake, hajai beba mimba, hajaiona mtoto hapa ndio anafikanga. Kwa hivyo kuona hivyo inanipea motisha ya kuendelea.
Japo si rahisi kwake kutokuwa na hisia na mtoto aliyembeba tumboni.
Iko hisia, mimi ni binadamu, lazima kukuwe na hisia. Lakini ile kitu unakuwa ukijiambia ni huyu sio mtoto wangu. Huyu ni mtoto ana baba, ana mama, ana familia. Wazazi wake wanamtaka, wamemngojea, wamefanya kazi ndio afike hapo.
Mtihani mkubwa ukiwa wakati wa kujifungua.
Jiambie utajua ni msichana, ni kijana. Hapana. Akitoka hapo anaenda straight kwa mama yake, ndio waweze at least mamake aweze kubond na yeye hiyo wakati amezaliwa. Ajijulishe kwa mtoto kama mama yake. Sababu breastfeeding inafanya mtu akuwe na hiyo feeling towards huyo mtoto, na hata huyo mtoto ataanza kukujua kama mama. So sana sana tuna express maziwa.
Kwake Winnie aliye na miaka 27, kumbebea mtu mimba ni kazi ambayo amejitolea kufanya hadi atakapotimu miaka 35. Malipo yake?
Sio pesa kidogo, lakini ukikaa chini na mwenye anakubebea mimba, mtaongea venye mtalipana. Mwishoni ni mkuwe na uelewano. Kwa hivyo tutakaa chini tuandikiane mbele ya lawyer. Kwa hivyo tuna uelewano, hivi ndivyo utanilipa.
Je, ni hali zipi zinazomlazimu mwanamke kubebewa mimba?
Suppose one example, the woman has the eggs but no uterus, or uterus cannot be so much a fibroid, we cannot enter into it, or there is the endometrium is not conducive, or she has a premature menopause.
Mbegu za kike na za kiume ni za wazazi na hupachikwa kwa atakayebeba mimba baada ya utungishaji.
Couples, they can give the one of their known person, who can be their relative, who can be their friends and whatever. Another is anonymous category, where they don't know either of them, and it is the management of the clinic which arrange.
Aliyekupa wewe ndiye aliyemnyima mwenzako, na japo kupata mtoto ni majaliwa, sayansi imetoa nafasi hiyo kwa wengi kuweza kuitwa wazazi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.